Alhamdulillahi alladhi jalla ula ma lana rabbu siwahu kulla man haza ridah. Wa usalli wa usallimu ala nabiyina khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallim wa barika alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Awali ya yote ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia na kutuwezesha kuwa miongoni mwa wale ambao wanaoweza kukutana na kukumbushana juu ya manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujio wangu katika kongamano hili, kwa sehemu ya kwanza ninaliwakilisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia ninamwakilisha Shekhe wa mkoa huu wa Kigoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa. Lakini pia ninamwakilisha Shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Talha Eid Hassan. Lakini pia ninawakilisha Baraza la Mashekhe BAKWATA wilaya ya Kigoma mjini. Wote kwa ujumla wao walitamani sana kuhudhuria katika kongamano hili, lakini kutokana na udharura uliojitokeza tangu wiki iliyopita, hivyo kongamano hili halijawakuta wao wakiwa ndani ya mkoa huu, bali wameondoka na kwenda kuwakilisha mkoa wa Kigoma katika majukumu mengine ya kitaifa. Lakini pamoja na safari yao hiyo na udharura wao, wanakutoleeni salamu, lakini pia wako nanyi kimoyo, lakini pia wanawaombeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yale mliyoyajia hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wepesi, yalete mabadiliko katika jamii yetu. Lakini pia wanawaombeni nanyi Msiwasahau kwa kuwaombea dua. Hivyo wanatoa shukurani za dhati kwa wageni na mashehe zetu ambao walikubali wito huu kwa kuacha shughuli zao, kwa kuacha familia zao, kwa kuacha maeneo yao ya asili yaliyowazoea na wao wakayazoea, na kukubali kuja kushirikiana nasi Waislamu wa Kigoma mjini. Nia na madhumuni ni kufikisha katika manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote kwa pamoja wanakuombeeni umri mrefu na afya njema katika kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hawana cha kuwalipa isipokuwa kwao ni dua. Ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu hizo na shukurani hizo, ningelipenda niongee machache katika yale ambayo niliyokusudia. Sote tunafahamu anna likulli mujtama ahdafun, kwamba kila jamii ina malengo yake. Walikulli falsafatin laha ahdafun, na kila falsafa pia ina malengo yake. Wa dinu lislami alladhi nad'u.